Yo, ladies and gentlemen, this is Uswege Madara. You are watching BinaTV. Don't forget to subscribe.
Vipi watazamaji wa BinaTV, na hii hapa ni ilikuwapo happy birthday ya Masantula. Amehusika mtu mzima Dullvani. Mambo vipi?
Poa poa, fresh sana.
Uko poa? Hivi mahusiano yako na Masantula mpaka kuweza kufika eneo la tukio imekushawishi nini?
Masantula ni mtu ambaye kiukweli tunafanya vitu vingi, tunashirikiana kwenye majambo mengi. Kwa hiyo sikuwa na sababu ya mimi kukosa, hata ningekuwa nimechoka vipi, yani ilikuwa ni lazima hapa nije. Hata ningekuwa naumwa ningekuja hapa na drip, sababu ni mtu ambaye kiukweli anajitoa sana kwangu.
Dullvani alivyoenda kula keki amesema, bwana mimi Masantula zawadi yako ni kubwa sana, ipo kwenye gari, lakini bado hatujaiona.
Hamjaiona, nadhani atawaonesha kesho, atawapostia. Hela kila mtu anaweza akatoa hela, na kwa mafanikio ya Masantula pia siamini kama sana bado anahitaji hela. Kwa hiyo mimi nataka nimpe kitu ambacho kiukweli ya, kila siku labda anaweza akawa anakitazama na nini anakikumbuka. Yeah.
Hivi Dullvani kwenye masuala mazima ya kuigiza, kuchekesha, alishawahi kutamani kuandaa lebo yake yeye kama yeye na kusapoti vijana ambao wako kwenye industry ya comedian walioko underground?
Of course ni kitu ambacho kila siku kinaniumiza kichwa, lakini kama Mungu atajalia basi inshallah mwezi huu, I mean mwaka huu, naweza nikafanya hivyo. Natamani pia kuwa na watu ambao nashirikiana nao kwenye kazi. Kwa hiyo tuangalie mwaka huu.
Tumeona taharuki nyingi mtandaoni sana, ngoja nikutoe kidogo. Hivi kwa upande wa Diamond kufanya collaboration na baadhi ya wasanii ambao anawapush, tuseme ni kama anawapush. Tumeona collab yake na Jay Melody na Mr Blue, amewashirikisha kwenye ngoma yake. Lakini comments za watu ni nyingi kuwa tutegemee Mr Blue na Jay Melody sasa hivi watapotea kwenye mziki kabisa. Yaani hawataonekana tena. Hivi ulizani kwa nini watu wanafikiri hivyo?
Mimi naamini wasanii wanasaidiana. Diamond akifanya collab na mtu msanii mfano kama Mr Blue, sio kwamba labda anampush, ni watu ambao wanasaidiana kwenye kazi, kwa sababu hata Mr Blue ana watu wake, labda watu wake wa Mr Blue wengine hawajamfollow Diamond, lakini kwa mapenzi ya Mr Blue na Diamond kufanya naye kazi, basi inawezekana Mr Blue pia akampa mashabiki Diamond. Kwa hiyo mimi naamini ni watu ambao yani kwenye kazi ya sanaa wasanii huwa wakifanya collaboration hakuna anayempush mwenzake, ila wanapeana mashabiki.
Mfano ngoma ya Enjoy aliyofanya Diamond na Jux. Tunamwona Diamond anaperform sana ile ngoma, lakini Jux hatujawahi kumuona akiperform. What do you happen kama unajua kupitia Dullvani, kipi ambacho anajua kuhusiana na ile ngoma? Kwa nini aperform tu Diamond wakati ngoma ilikuwepo ya Jux?
Mimi naonaga Jux pia anaiperform, labda kama ufuatilii Jux ana perform kwa sababu hata kwenye show zake anaiperform. Mimi naonaga sana ana perform kwa sababu mimi pia ni mtu ambaye namfuatilia sana Jux, kwa hiyo naonaga anaiperform.
Hivi katika mahusiano ya Posh Queen na Harmonize, wewe kwa upande wako una kipi cha kumshauri DJ7?
Sijaona hicho kitu, kwa hiyo siwezi kuzungumzia kitu ambacho kiukweli sijaona.
Haujaona?
Hapana, sijaona kusema ukweli, labda kwa sababu ni ubizi wa kazi, lakini sijaona hicho kitu.
Posh Queen na Harmonize, Malaika na Vunja Bei?
Sijaona pia, labda wewe ndo uniambie.
Dullvani, mbona kama una
Kweli sijaona, sasa nitadanganya, sijaona chochote.
kwamba wewe haukuwa online au hatukuelewi kidogo?
Instagram kuna vitu vingi. Instagram kuna vitu vingi, kwa hiyo kwenye vitu ambavyo nimeviona hivyo sijabahatika kuviona.
Umekuwa msema kweli siku zote. Vipi kuhusiana penzi la Haji Manara na Zailisa? Je, ni sahihi kuanza kupostiana sasa hivi kwenye mitandao wakioshana miguu, wakifanyiana hivi?
Sijaona pia.
Unaongopa?
Kwa nini?
Kwa nini wewe kila kitu huoni?
Sasa mbona niuliza kana
Basi Dullvani tuseme itakuwa anaogopa kuwaongelea hao watu.
sijaona kitu chochote, sijaona hivyo vitu unavyoniambia.
Sure.
For real sijaona. Siwezi kuzungumzia kitu ambacho sijaona, nikikosea.
Mtu amekupa nafasi sasa hivi ya kumshauri Dulla Makabila na Rushaynah, utawashauri nini
Kwa nini ni washauri?
kupitia status ya mahusiano yao?
Wana mahusiano kumbe?
I don't know, ila tumeona Rushaynah ametoka nje ya nchi juzi kaja kamsupport Dulla Makabila kwenye show yake alienda kuperform wapi huko maeneo ya sijui ni Buza sijui ni wapi. Ile pia ilileta sintofahamu kwa mashabiki. Je, baada ya Manara kumwaza Zailisa na Dulla Makabila ameamua kulipiza kwa Rushaynah?
Yaani unaniuliza vitu ambavyo hata sijaviona.
Dullvani,
Sijaona kweli. Yaani ndio unaniambia ni vigeni.
hebu tuambie ulichokiona basi mtandaoni unapopita unakutana na nini?
Naona tu vitu vingine vingine, lakini hivyo sijaviona kabisa, yani huwezi ukaamini.
Kabisa.
Sijaona, yani sijui nani ana mahusiano na nani, sijui imekuwaje, sijui nani kaendaje, yani I don't know.
Hivi Dullvani, sasa hivi ukiambiwa uchague aina ya star hapa Bongo anayetumia gari nzuri, wa kwanza kumappreciate atakuwa nani?
Yeah. Wa kwanza mimi na Mercedes Benz eh.
Eh?
Wa kwanza mimi kwa sababu natumia gari luxury, gari ya gharama, natumia Benz. Kwa hiyo natumia, ni moja ya wasanii ambao wana gari kali, kwa hiyo wa kwanza ni mimi.
The first Dullvani.
Of course.
Which country in Tanzania?
How?
Kwa sababu wewe umesema wewe ndo wa kwanza, yani utajiappreciate wewe. It means wewe ndo unayetumia gari kali kuliko makomedian wote, kuliko mastaa wote hapa Bongo.
Ipo hivyo.
Kabisa. Lakini niliona kuna comment kwamba anayetumia range sasa hivi mtu wote, Juma alisema mtu wote anayetumia range yeye ni Zuchu.
Alisema.
Alisema mtu yote anayetumia range yeye ni Zuchu.
Sasa hiyo kasema Juma, mi sijajua, labda ukamuulize, mi sijajua kiukweli. Yeah.
Tutegemee sasa hivi utatu appreciate mashabiki zako kwenye comedian yako, utazidi kutu appreciate vitu gani? Yani utazidi kugain vitu gani vipya, tuzidi kupata ladha kupitia kwa Dullvani?
Kikubwa ni kuwa creative na kufanya kazi ambazo hazichoshi. Na nimekuwa nikifanya hivyo miaka 7 sasa. Huu mwaka wa 8, mimi ni mwaka huu natimiza mwaka wa 8 kwenye sanaa yangu. Lakini nashukuru Mungu, kila siku vitu ninavyovifanya ni vitu ambavyo vinafanya vizuri, kwa hiyo tuendelee kusapotiana kwa sababu of course mwaka huu nimejipanga vizuri na nawaambia wale ndugu zangu ambao wanafanya fanya content zao za kawaida, nimewapa muda mwingi sana wa kufanya. Sasa very soon narudi na tutanyoshana.
Dullvani mpaka sasa kwenye strategic ya soko letu la Tanzania alishawahi kuwa na mtazamo wa East Africa kwenye swala la comedian?
Of course na marafiki zangu wengi nje za nchi, Kenya, Uganda, Uarabuni mpaka Marekani, content creators, na ni watu ambao tumekuwa tukiwasiliana kwenye kazi. Sema sasa huwezi ukafanya tu kazi na mtu eti kisa wao yeye anatoka nje basi ufanye naye hata iwe ya kawaida mradi ufanye. Kwa hiyo tunajipanga ili nikifanya kitu kiwe kizuri kikubwa ya.
The first comedian in Tanzania ambaye ni favorite kwako ni comedian gani?
Wote wanaofanya comedy mimi ni watu ambao nawafuatilia, wote ambao nawashabikia. Kwa hiyo nashindwa kuweka nani wa kwanza nani wa pili, ila wote naona wanafanya vizuri.
Why Dullvani aliamua kwenye uchekeshaji wake awe anatumia, yani sasa hivi kwa comment za sasa hivi makomedian wengi mpaka anatumia aina za kuvaa vijora, kufanya hivi. Why hawezi kujicomedy wao kama wao bila kutumia aina za different ya jinsia nyingine?
Unajua mtu unapopata idea ndio inakutuma ufanye hivyo. Huwezi kupata idea ya kucheza kama mwanamke ukataka uvae t-shirt na jeans, itakuwa inakosa uhalisia. Kwa hiyo mimi naamini mpaka mtu anacheza hivyo ujue kichwani kwake kulikuwa na tungo ya kusema afanye hivyo yeah.
Dullvani ataendelea kucheza vile vile au atabadilisha tena muonekano, tumuone anacheza tena kiume zaidi?
Nachezaga mimi kiume na character tatu
Lakini tumeona hizi za mawigi nini ndo zina trending sana.
kwa sababu naamini ndizo watu wanazoziangalia sana, ila mimi nacheza character nyingi. Yeah.
Big up sana kwa time yako.
Asante sana.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.